Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu kiongozi, ndugu naibu kiongozi, ndugu mwenyekiti, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu wanachama wenzangu wa ACT, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndugu wanachama, kama ilivyoelezwa, tunafahamu kwamba tulikuwa tumejipanga kufanya shughuli hii Temeke, lakini kama inavyotarajiwa kwa dola hii, dola hawapendezwi kuona kwamba kuna vyama ambavyo vinakubalika vifanye shughuli zao. Dola wako tayari kuwaona vile vyama ambavyo vinajiita vya upinzani, lakini viko bega kwa bega na CCM, hivyo ndio vinapewa kila fursa wafanye shughuli. Bahati mbaya hawa watu hawana tu. Sasa nasema ACT ni chama ambacho ni kichanga, lakini kimeonyesha kwamba ni chama chenye mwelekeo, ni chama ambacho kwa mipango ambayo tumeipanga hatuna wasiwasi kabisa kwamba Watanzania wanatuunga mkono. Sasa hilo ndio jambo, ndio ugomvi uliopo baina ya dola na ACT Wazalendo. Dola hasa hii dola Magufuli, wao wamo katika kujilinda tu, wanataka wabaki madarakani mpaka mwisho wa dunia, lakini wamesahau atakayebaki ni Mwenyezi Mungu tu, wengine hamna kabisa, wamesahau. Kwa hivyo chama ambacho kinaonekana ni tishio kinaweza kuwaondoa madarakani, wanakiandama, wala msitafute sababu nyingi, ni hiyo tu kwamba wanaogopa kuipa nafasi ACT. Ikipewa nafasi ACT basi wao hawako salama. Hilo ndio ugomvi mkubwa uliopo. Lakini nataka niwakumbushe watawala kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia. Katiba yetu ya nchi inaruhusu vyama vingi na inatoa haki sawa kwa vyama vyote. Sasa inakuwaje kwamba katika kutoa haki hiyo watawala wanabagua? Inakuwaje? Na halafu kiongozi mkuu wa nchi anataka anaonekane kwamba yeye anafuata katiba, yeye ni mtetezi wa wanyonge. Lakini nasema ukiwa rais wa nchi, unatakiwa uweze kuheshimu kiapo Ulichokula siku unaapishwa, na ulipoapishwa ulishika kitabu takatifu, kama ni Qur'an au ni Bible, lakini unaapishwa umeshika, na unasema kwamba nitawatendea haki wa Tanzania wote, na unasema kiapo chake. Sasa tujiulize, leo haki Tanzania inatendeka?
Haitendeki. Hakuna haki.
Chama chetu, nchi yetu, katiba yetu inakataza ubaguzi wa aina yote ile. Sasa tujiulize, ubaguzi haupo katika nchi? Na nani anasimamia ubaguzi huu?
Rais mwenyewe.
Wa juu. Wazungu wanasema kwamba fanyeni mfanya, lakini yule wa juu ndo anabeba nini? Anabeba lawama yeye. Ukifanya mazuri, hata mawaziri wafanya mazuri vipi, lakini unatajwa ni rais. Lakini akitokea mabaya, huwezi kujificha kwa sababu mimi siyajui hayo. You are accountable. Kwa hivyo nimsihi ndugu yangu Magufuli, nimsihi sana ndugu yangu Magufuli akumbuke kiapo alichokula, atende haki kwa Tanzania wote. Mpinzani ana haki sawa sawa na mwanachama wa CCM. Mambo yenu ya kichama ni yenu wenyewe huko, lakini ukija kwa haki za wananchi wote tuna haki sawa, sote kabisa. Hasa Mheshimiwa Magufuli, jiulize, unatenda haki? Unatenda haki? Kwa nini kama unatenda haki, Chama cha Mapinduzi kiko huru wakati wowote kufanya shughuli zake, hakiingiliwi, hakiingiliwi, wala hawezi kusema kwamba wanaokwenda ni viongozi wa kiserikali. Bashiru ni kiongozi wa kiserikali, sasa anafanya mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Lowassa ni kiongozi wa kiserikali, si kafanya mikutano wapi kule Monduli? Na jeshi la polisi ni hili hili, jeshi la polisi ni hili hili. Sasa Mheshimiwa Magufuli, na kuasa ndugu yangu, utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu, ujue hivyo. Utakwenda kujibu, je, wewe tulikupa fursa hii, uliwatendea haki wa Tanzania wako? Sasa kwa nini Mheshimiwa Magufuli uiandame ACT Wazalendo? Imekufanya nini? Imekufanya nini? Umefanya ziara Unguja na Pemba, hakuna hata sisimizi aliyekanyagwa, hata sisimizi aliyekanyagwa. Alafu Kangi anasema kwamba kulikuwa sijui uvunjifu wa amani. Mbona sisi tulikuwepo hatukuona uvunjifu wa amani? Maneno ya kusema tu basi ili kujenga hoja ambazo za uongo kabisa. Lakini tunajua ni maagizo kutoka juu kwamba ACT Wazalendo wabaneni. Lakini nasema kwetu sisi, hasa mimi, haya kwangu si mageni, haya kwangu si mageni, nimeyazoea kabisa. Fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyofanya. Tunasema sisi tushashusha tanga, tushapandisha shanga, safari inaendelea, safari inaendelea. Hamwezi kufanya mnavyofanya vyote.
Na hawatoweza kwani.
Tunasema sisi safari yetu inaendelea, wala hamtotutoa katika hili kabisa, hamtotutoa kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema kwa nini wananchi hamwachii wakatumia uhuru wao?
Sema baba, sema.
Wachieni wananchi watumie uhuru wao. Sasa Kinachowatisha wao hasa ni pale ambapo watu wengi wanahudhuria katika mikutano ya vyama vya upinzani. Wanataka dunia iamini kwamba vyama vya upinzani havina wafuasi Tanzania, na ndio maana sasa hivi wamekuwa mashoga na hiyo CUF yao. Unashangaa tangu lini serikali kuilinda CUF? Tangu lini? Lakini leo ndio mashoga. Nasema shoga sio maana nyingine, nasema shoga maana yake urafiki. Nasema urafiki. Usitafsiri vingine kabisa. Ni marafiki wakubwa. Leo unakuta wanapandisha bendera na defender za polisi. Na defender za nini? Za polisi. Sasa nasema wananchi wa nchi hii ni wastahimilivu sana. Wamevumilia sana. Sana sana sana. Na tunaomba waendelee kuvumilia. Lakini nimkumbushe mkuu wa nchi kwamba ukimchukua paka ukamtia kwenye chumba ukafunga milango na madirisha, atakuja usoni tu. Tena hadi salama salama hivi anakuja na kurarua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.